You have a girlfriend, right?
Yeah, I have.
You have a girlfriend. Girlfriend wako anaonaje unavaa mawigi, mamiwani, manini kwa ajili ya comedy ya kumwiga Rose Muhando?
Kwanza mara ya kwanza ilikuwa ni changamoto kwa sababu mimi nishaikuwa na girlfriend.
Mm.
Afu yani akaniacha yani kwa sababu mimi ni mtu fulani busy.
Mm. Okay.
Akashindwa kuishi na mimi kwa sababu mimi mwenyewe kila muda nadondoka.
Mm.
Umeona? Afu nilikuwa sipati hata 100, yani nadondoka sana, sipati hata 100.
Kweli?
Kwa hiyo nilipoanza kudondoka nikaanza kupata hata 100.
Mm.
Nikampata ambaye yupo sasa hivi anaweza akanikanda hata nikidondokea jiwe.
Mm. Kwa una girlfriend ambaye hata ukiigiza kudondoka chini anakukanda
Ananikanda kabisa.
na ana support your career.
Ana support sana. Yeah.
Watu wengi ukishaanza kupata umaarufu, DM kibao, madem kibao nini. Kwa siku napokea DM ngapi za wanawake?
Nyingi. Mwingine anajifanya na kupongeza, ila ile pongezi sasa ile.
Mm.
Inakuwa haifanani hata na kupongeza kabisa yani.
Mm.
Ni kama vile anakuwa ametafuta interest za kimahusiano. DM ni nyingi yani, sidanganye kwa kweli.
Kwa hiyo unahisi wanawake wanapenda fame or money?
Unajua wanawake ni watu tofauti. Anaweza kukupenda hata kama una mdomo mkubwa tu, yani jinsi unavyoongea, akauangalia akakupenda.
Mm. Mm.
Umeona? Anaweza kukupenda hata una jicho kubwa tu, ukimwangalia akakupenda. Yani wanapenda vitu fulani ambavyo yani vingine yani hata havielezeki. Kwa hiyo mimi labda mwingine ananipenda tu ninavodondoka vile, anajifanya ananipenda, sasa mimi sijui anakuwa ananipenda kweli au vipi.
Kwa hiyo anakupenda kwa sababu ya umaarufu. Kwani mwanzo ulikuwa udondoki?
Nilikuwa nadondoka hata walikuwa wanitafuti.
Sasa hivi umekuwa famous,
DM nyingi kwa kweli.
DM nyingi eh? Kwa bajeti yako kwa siku ni shilingi ngapi ya matumizi wakati una shoot?
Mimi kwa kweli mimi ni mtu fulani wa vitu vidogo. Umeona?
Mm.
Ili wigi lenyewe nimekuambia ni la 2000. Yaani mimi napenda kile kitu kidogo, alafu nikifanya kiende kwa ukubwa tu.
Mm. Na kwa hiyo unatumia hela ndogo kwa ajili ya shooting.
Yaani natumia hela ndogo ila kitu ninachokifanya sasa kinazidi hadi watu wanaotumia hata hela kubwa mamilioni huko wakashoot.
Mm.
Mimi naweza nikatumia tu sehemu ambayo ni cheap na nikafanya kitu kikubwa.
Mm. Shilingi ngapi simu yako unayotumia
Sasa simu yangu nayotumia ndo kidogo ina gharama.
kwa ajili ya quality ya content eh?
Kwa ajili ya quality ya content.
Very nice. Hongera, unajua kazi yako.
Yeah.
Idea ya kumwiga Rose Muhando ilitoka wapi? Ilianziaje?
Rose Muhando mimi ni shabiki yake.
Mm.
Yaani toka kitambo since niko primary mimi namsikilizaga Rose Muhando.
Mm.
Kwa hiyo nimekuwa sasa nikawa nafikiria, mbona sioni ma content creators wakifanya content za wasanii wa gospel, maana watu wengi hawafanyi sana.
Okay. Mm.
Na ukiangalia legend tuliye naye sisi, maana Rose Muhando si ni Diamond wetu kule.
Mm. Mm. Uko Mwanza?
Huko kwenye gospel.
Wow, you're doing gospel music?
No, nafanya kazi na kila mtu. Lakini tunapomwongea Rose Muhando ni legend, ni kama Diamond sasa.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nikaona, ngoja nifanye kitu cha huyu mama.
Kabisa. Mm.
Nikaa nafanya, nashangaa nikifanya tu kinaenda.
Mm.
Nikifanya tu watu wanakipokea, so nikawa kama namrepresent.
Niko na represent Rose Muhando.
Yeah.
Kwa ukaenda kununua wigi ambalo ulinunua shilingi ngapi?
Hili wigi hili. Hili limeungwa ungwa tu.
Eh. Hiyo miwani yako ni shilingi ngapi naye?
Limeungwa ungwa. Hii miwani.
Eh.
Sijui 3000.
Miwani 3,000.
Nafikiri 3000 tu.
Wigi shilingi ngapi?
Wigi.
Mm.
Yaani ile wigi kwa kuunga unga ili hata 2000 sidhani kama inaweza ikafika ile.
Ni la kushona au?
La kushona na hapa zimeungwa ungwa tu nywele nywele hapa.
Okay. Na hiyo outfit mfano tai na hizo nguo.
Hii tai nilipewa na baba yangu kwanza ni.
Mm.
Namshukuru sana popote alipo, Mungu aendelee kumweka.
Mm. Auishi naye?
Alinipa sana, nikaona muona kama ya kizamani hivi. Watu hawavai siku hizi mapana.
Mm. Mm.
Wanavaa vyembamba kwa ikabidi niishi nayo kwenye comedy.
Okay. Comedy inalipa kiasi gani? Nilikuwa na Shafi comedian akananiambia comedy right now imefanya wamekuwa wakubwa sana.
Yeah, actually comedy bana. Yeah, comedy inalipa kwa kweli.
Mm.
Huwezi kukosa vocha.
Huwezi kukosa vocha.
Huwezi kukosa vocha, huwezi kukosa nauli labda za pikipiki hizi.
Mm.
Chakula cha mantilie huwezi ukakosa.
Okay.
But inachukua muda sana kufikia hiyo level ambayo unaweza ukapata 10,000, 2,000. Ni long process sana.
Mpaka uje kuipata.
Ni long process. Inabidi ujenge jina, ujenge uaminifu na watu, wakuamini, waweze kukulipa wafanyie jambo lao.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mtu aweze akakulipa milioni 10 akati kitu unachokiposti kinapata viewers 100 au 1000, atakuwa anapoteza hela.
Okay. Mm. Okay. Na Rose Muhando mara ya kwanza kumuona ilikuwa ni lini?
Yeah, Rose Muhando mara ya kwanza kumuona kabisa hivi kumeet naye macho kwa macho ilikuwa ni show ambayo ilifanyika Mwanza.
Mm. Okay.
Yeah, ndo kwa mara ya kwanza namuona kwenye gari.
Mm. Kwa hiyo ukamfuata au ilikuwaje?
Wao wenyewe ndo walionitafuta.
Ah.
Management ndio ilianza kunitafuta. Then mimi ndo nikaja kuonana naye macho kwa macho kwa ajili ya kufanya performance na mambo mengine.
As a legend in the gospel music, huyu hapa Rose Muhando unamuona face to face, mtu uliokuwa unamuigiza na mkopi aliyokufanyia maarufu kwa ajili ya kumkopi the way anavyofanya kwenye muziki wake wa gospel.
Yeah. Yeah. Yeah.
The first time, the first impression ulikuwa nayo baada ya kumuona, how was it?
Actually nilifurahi kumuona because nimefanya vitu vingi sana kumuhusu yeye, na mimi nilichofurahi zaidi ni mapokezi yake ya vile vitu ambavyo mimi navifanya, kwa sababu alifurahi na aka appreciate kwa kitu ambacho mimi nakifanya. Hicho ndio kitu ambacho kilinifurahisha, kwa sababu sio kila mtu anaweza aka appreciate kitu unachokifanya. Tunafanya vitu vya watu wengi tu, ila anakuwa anaona na anajifanya kama haoni. Kama yeye ameweza ku appreciate, hilo ni jambo kubwa.